Viongozi wetu na wazee na wamama kutoka Emurua Dikirr, hamjambo? Chamge, Yomune, asanteni sana, karibuni hapa katika makao makuu ya chama yetu ya DCP. Mimi nimefurahi sana kupokea hii delegation kubwa ya wazee wakiwa wametumwa na wakaaji wa Emurua Dikirr ya kwamba wangetaka mbunge mpya wa sehemu hiyo akuwe katika chama cha DCP. Kwanza, kabla sijaanza, ningetaka kuchukua nafasi hii kuambia wakaaji wa Emurua Dikirr pole kwa kumpoteza mbunge wao, kiongozi shupavu, kingpin wa jamii ya Kipsigis, the late Honorable Johana Ng'eno. Na mimi niambie nyinyi ya kwamba marehemu Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati na wa karibu sana, alikuwa my confidant na tulikuwa tunaongea mambo mengi sana, na mimi nilimheshimu sana kwa msimamo wake kutetea haki za jamii ya Kipsigis na jamii ya Wakalenjin na Kenya nzima, na tulipitia mambo mingi sana na yeye, na alikuwa ni kiongozi ako na msimamo kamili. Alikuwa si muoga, alikuwa hatishwi na hawezi nunua uoga, na tulipendana kwa sababu hata mimi sinunui uoga na sitishwi. Na kwa hivyo nikiambia watu ya Emurua Dikirr pole, ni ombi langu kama inawezekana tupate kiongozi mwingine kama Ng'eno ambaye atasimama na haki, atatetea watu wa sehemu hiyo na kufuata maneno yao. Watu ya Emurua Dikirr wameumia zaidi, hasa mashamba yao kunyakuliwa na kuibiwa na kuuawa na kupigwa risasi, na hiyo ni maneno hatuwezi kubali. Na nyinyi mkifanya makosa, mchague kiongozi wa Yesa wa Kasongo, mumepata shida. Na ile mtu nasikia ameletwa pale na UDA ni mtu ya Yesa, si ndio? Si muko na matatizo? Sasa huyu hawezi nyinyi. Huyu Kasongo ameunga yeye mkono kutoka 2013 mkamwangusha, akasimama 2017 na 2022 na 2027 na 2026. Tariki 14 mwezi wa 5 mtamwangusha. Si aliangushwa na nyinyi? Kuna pahali mumeenda? Si muko tu? Si nyinyi ndio mliangusha hii mtu ya Ruto? Mimi niseme ya kwanza, ningetaka kuambia jamii ya Wakalenjin ya kwamba Riggy G, mtoto ya Mau Mau, hana shida yeyote na jamii ya Wakalenjin. Mimi niko na shukurani kabisa kwa jamii ya Wakalenjin kwa sababu walinipigia kura mimi nikakuwa naibu wa rais. Mimi nitaitwa naibu wa rais wa pili mpaka siku nitakufa kupitia kura ya Wakalenjin. Na mimi nataka niseme asante. Mimi na watu wa Murang'a tumekosana na watu wote peke yake. Hatujakosana na jamii ya Wakalenjin. Sisi na jamii ya Wakalenjin tunapendana na tutakaa pamoja kama madugu, na hatutaki mtu mmoja ibebe na jamii. Kila mtu abebe mzigo yake. Huyu Kasongo akiua watoto ya Gen Z, Wakalenjin walikuwa hapo? Hii mali ya Kenya amepora, mlikuwa hapo? Hii mali amepora ya Kenya ameletea nyinyi? Akiuza Safaricom alimgawia? Akichukua Fuliza aligawana nyinyi? Hatutaki jamii kubebeshwa shida ya mtu mmoja. Kila mtu abebe msalaba yake kama William Kipchirchir Arap Ruto. As a person, and I have told my people, nobody should blame the Kalenjin nation for the problems William Ruto has brought to the Republic of Kenya. His failed leadership is as a person, it's not the community that has failed. Na the Kalenjin nation wanaumia vile Wakenya wengine wanaumia.
SHA inafanya kazi kwenu? Iko barabara? Iko stima? Iko maji? You have suffered like the rest of Kenya. In fact, the Kipsigis community has been marginalized for the longest. Kama kuna jamii imeumia katika Jamhuri ya Kenya ni jamii ya Kipsigis. Na mimi nimesema seneta wenu wote wawili, Aaron Cheruiyot na Sigei, walinunuliwa na Ruto, hawaongei shida zenu. Kweli ama uongo? Wabunge wote wa Kipsigis wamenunuliwa, hawaongei shida yenu. Kweli ama uongo? Sasa mtatetewa na nani? Riggy G atatetea nyinyi kwa sababu mlinipigia kura. Na mimi siogopi, hata kama siko kwa ofisi, nyinyi hamkutoa mimi. Siku wamenitoa, waliuliza nyinyi? Si mliuliza mkakataa? Nyinyi, mimi na nyinyi hatuna shida, mlinipatia kura yenu. I have a responsibility as a responsible leader kutetea wale walinipigia kura na Wakenya wengine. Na mujue watu ya jamii ya Kipsigis, mimi ile shida nilipata hii maneno ati ya shares ilinipata nikiwa Kericho. Siku niliona William Ruto amebagua nyinyi, amewacha nyinyi, ameenda kusaidia wengine, nikasema Wakipsigis pia wapewe haki yao, wapewe share yao. Niliongea nikiwa Kericho, ingine nikaongea nikiwa Kapsabet, na mimi niliona mumeanza kuhangaika na mlipigia serikali kura. Nikaambia William Ruto hii Wakipsigis pia wapate haki yao, wapate shares yao kwa serikali ambayo walichagua. Wabunge wenu wakapatiwa pesa wanifukuse, na makosa yangu ni kusema Wakipsigis wapate haki yao. Mimi nataka nimwambie watu ya Emurua Dikirr, muko na nafasi ya kusaidia jamii ya Kipsigis. Vile wabunge wenu wote wamenunuliwa, Mungu ametoa nafasi. Emurua Dikirr, mchague one member of parliament atetee jamii yote ya Wakipsigis. Kwa hivyo mjue the whole Kipsigis community inaangalia nyinyi, kwa sababu wale wote wako wamenunuliwa. Hawa kina Aaron Cheruiyot ni biashara tu wanafanya na Ruto. Si umeona vile amenona siku hizi? Mumeona? Umeona vile amenona? Ni kukula mali. Sasa nyinyi kuna kitu mmekula? Sasa muko na nafasi ya kusaidia the rest of the community. Na mimi naomba mufanye juu chini na msiogope. Hapo mbeleni mulitishwa na Ruto msichague Ng'eno, mkamchagua. Hata saa hii mchague kiongozi wa DCP ambaye atakuwa mtetezi ya watu ya Emurua Dikirr, the Kipsigis community, the whole Kalenjin nation and the Republic of Kenya. Na mimi mkinipangia mkutano nitakuja kufanya kampeni pale. Mimi najua atajaribu kunitisha, lakini nyinyi muko na vijana ya kutosha ya kulinda Riggy G. Muko na vijana ama mna? Vile mlikuwa mnalinda Ng'eno wakitishwa, mimi nitakuja pia nikuje kutafuta kura. Sasa tumekuwa na huyu kiongozi Senator Cheruiyot ambaye alijaribu kutafuta kura, alikuwa pia anataka, na tuko na huyu Vincent Rotich na wasee. Nashukuru nyinyi vile mumeamua mnataka candidate mo, kwa sababu tukitoa watu wengi tutagawa kura. Kuko candidate wa watu ya Emurua Dikirr versus Ruto's project, si ndio? The contest is defined, project ya Ruto na choice ya wananchi, si ndio? Na mimi nataka huyu senator nimwambie pongezi, amekubali na wazee, yeah? Wamwachie Vincent Rotich apambane, na nimeamrisha kamati yetu ya National Executive Council ya chama ikutane. Huyu atakuwa katika National Executive Council ya DCP akiwakilisha interest ya watu ya Rift Valley. Kwa hivyo huyu sasa ni kiongozi ya kitaifa, mnawachie yeye, si ndio? Na mimi nitapanga yeye huko mbele.
Si ndio? Please sit down. Thank you very much. Sasa mimi nataka nitangaze candidate wetu. Eh? Candidate wetu, kaeni chini. Candidate wetu katika by election ambayo inakuja 14th of May ni huyu Vincent Kibet Rotich. Wapi certificate? Sasa mjue ya kwamba maneno imeisha. Unajua walitisha watu hivi vya madogo dogo, lakini chama hawezi tishwa na Ruto, ni hii ya DCP, si mnajua? Kwa hivyo tunajua ambaye huyu, na nimemwambia huyu kijana ako na 37 years, alikuwa chief, anapendwa na watu. Nimemsikiza huyu ako na damu ya marehemu Ng'eno. Huyu kijana ako na ushujaa ya marehemu Ng'eno, na huyu kijana nimemwambia atatishwa, asiogope. Atajaribu kupewa pesa, usichukue pesa kuuza jamii, si ndio? Na ameniambia hawezi chukua pesa, si amesema mbele ya wazee? Utatafutwa saa hii, Murkomen wataanza kutafuta wewe na Cheruiyot na pesa utaletewa hata milioni 100 wewe kijana. Unajua nilikuwa na candidate Banisa, alikuwa anaenda kushinda, akaitwa na Ruto akapewa 100 million, akawacha kiti. Wewe kijana, nimekuambia mbele ya wazee, hata ukipewa 200 million usiuze watu wenu, usiweke pesa mbele ya kufanyia jamii ka. Si kijana ako sawa? Anaweza nunuliwa huyu? Hawezi. Mnanihakikishia? Akinunuliwa nitaenda nyinyi wazee nimuulize, mliniletea kijana ambaye ameuza jamii, si ndio? Na mimi nimwambie vile nimesikiza ground. Si mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi najua mjumbe wa Emurua Dikirr, next member of parliament ni huyu Vincent Kibet Rotich, na ndiye atakuwa mjumbe wa kwanza katika bunge la kitaifa wa DCP. Na mimi nakwambia itakuwa kivumbi, si ndio? Na mimi nimwambie na nyinyi msilale, mwende home to home, door to door, si ndio? Na nyinyi si waoga. Ng'eno alijaribu kutishwa, mkasimama na Ng'eno. Hata ile kijana anaitwa Blue amenunuliwa, si mnajua hiyo? Ameuza jamii tumbo yake. Sasa msikubali kuuza jamii. Kiongozi ajitolee, asaidie wananchi, kwa sababu mkikosa mjumbe independent ambaye ako na msimamo, mchague huyu wa UDA, hakuna barabara itajengwa, hakuna maji, mashamba yenu naenda. Kwa hivyo mtasimama na huyu kijana, kiti mtalete kabisa. Kwa hivyo wacha tumpatie certificate yake, ndio hiyo sasa. Asante sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana huyu kijana, mwende msaidie. Nasikia mko na mkutano kesho, eh? Nasikia mko na mkutano kesho. Sasa mnyoroshe maneno, mkiwa tayari, mimi niko tayari. Nipigiwe simu niambiwe fika siku fulani saa fulani. Pia nataka kuja huko kusema pole kwa mama mzazi wa Ng'eno, nikuje nyumbani, si ndio? Nimwambie mama pole, si ndio? Kwa hivyo sisi tumefurahi na wazee, asanteni. Hata kuunganisha wawili waongee sauti moja, nashukuru wazee. Na mimi nataka nihakikishe nyinyi, hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin. Serikali ijayo mtakuwa part and parcel, na njia moja ni kuanza kuchagua huyu, tuanze kuzoeana mapema, si ndio? Na msikuwe na wasiwasi, na mtu asikuambia ati mimi sitaki Wakalenjin. Wakalenjin waja nikosea mimi, walinipigia kura na mimi ni mtu ya shukurani. Niliwatetea shares yenu nikaumizwa, na sio nyinyi, ni Ruto mwenyewe akitumia viongozi. I'll fight for your rights, na mimi siwezi kuachilia nyinyi kwa sababu mlinipigia kura na mimi ni muungwana.
Na hamwezi nipigia kura alafu niwachilie nyinyi. Watu ya Kipsigis wameumizwa, huyu Murkomen, huyu Faruk na huyu Sudi hawataki kusikia nyinyi mkitajwa. Sijui ni kwa nini wanachukia nyinyi. Na hao ile mali yote wako nayo ni kwa sababu wa Kipsigis walipatia Ruto kura. Kama hangempatia hangekuwa president, hawangefaidika. Sasa wanakula. Nimeona huyu Murkomen viatu wanavaa ya 200,000, mshipi ya nusu milioni, saa ya milioni 3, alafu unatapikia wa Kipsigis, na isipokuwa ni kura yao Ruto angekuwa rais. Wewe nyinyi vijana mkikula mfunike tumbo, msitapikie wa Kipsigis. Isipokuwa ni kura ya Kipsigis Ruto angekuwa president. Si ilikuwa difference ya kura 200,000? Mbona hamtaki wa Kipsigis wafanyiwe kazi? Mbona mnachukua mashamba yao? Mbona mnapiga hao risasi? Kwani hao wa Kipsigis ni watoto ya nani? Hawa ni wa Kenya, they belong to the Republic of Kenya. Wafanyiwe kazi kama watu wengine, na sisi tutawatetea na msiogope, si ndio? Ndio mimi nataka kwanza tumalize hii uchaguzi, ndio nikianza kutua Bomet na Kericho nitembezwe na mjumbe wangu wa DCP. Mtanisaidia nipate mtu ya kunitembeza? Si mzuri nikuwe na mtu mmoja? So nyinyi msijali, mambo yenu iko sawa na tutapanga, na msijali, hamtatengwa, hamtahangaika, mtapata maendeleo. Na nimwambie pia, kwa sababu huyu Ruto pia mimi namjua kidogo, yeye anafanyia kazi ile watu wanamwambia hapana. So mkileta hii kiti mtaona kazi imeanza. Si ndio? Saa hii hakuji huko, anakuja tu kanisa. Maendeleo kwingine, kwenu kanisa. Hii kiti mkileta hii moja, mtaona atarudi nyumbani. Unajua sasa hii mali lazima mpiganie. Na kama tumejua njia ya kufanya yeye afanye maendeleo ni kumwambia hapana, situpitie njia hiyo. Nyinyi muchanuke. Mchanuke. So mfanye kampeni ya amani, mpendane. Na nataka kuuliza jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu mpendane. Sisi katika jamii zote mbili hatuna issues with any other. Sisi Wakikuyu tulipigia William Ruto kura kwa mapenzi, tukampatia kura zetu zote, na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tusimpatie, tukampatia kwa roho safi, hakupatia sisi chochote. Kufika mbele amenyeta, ametusaliti, ametuhangaisha, ametugeuka. Lakini hatuwezi laumu jamii ya Wakalenjin. Sisi tulipiga kura pamoja, na mimi naomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hata hii uchaguzi ijayo, jamii ya Wakalenjin mkubali, munipigie kura nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Si mtanisaidia pia? Na mimi si mbaya. Kama nilikuwa nasema mpewe haki yenu nikiwa deputy na nikiwa rais, si mtapata haki yenu? Saa hiyo hata hakuna kutetea na kumpatia. Nilikuwa nateta kwa sababu mwenye kupeana ni yule. Nasema hii wewe Ruto patia hii watu haki yao. Anasema hapana, hii mtu ni anasema chef fukuza. Na ile watu naitishia haki yao ni watu ya nyumbani. Yeye akiulizwa vitu na Wakipsigis anasema hapana, hii ng'ombe ya nyumbani msikujie, mimi mwenyewe nitalete. Sasa hiyo ng'ombe mtangoja mpaka lini? Si mumengoja sana? Oh, si alisema siku ya mazishi. Si nilisikia tu Wakale waniambia vile anasema. Na ni uongo tu. Oh, nyinyi Wakale msijali, ng'ombe yenu msikujie. Hii ni ng'ombe ya nyumbani, mimi mwenyewe nitale. Sasa imebaki mwaka moja. Kwani hii ng'ombe itafika siku gani? Alikuweko deputy president mwaka 10. President mwaka 4, 14 years. Hata nyinyi wa Kipsigis, hii ng'ombe mmengoja mwaka 14, mtangoja tena? Si muende mchukue. Na njia ya kuchukua hii ng'ombe ni kuangusha hiyo mtu ya UDA. Njia hii ng'ombe kuchukua. Msingoje alete, hakuna ng'ombe atalete. Mchukue wenyewe. Na njia ya kuchukua ng'ombe yenu ni kuangusha hii mtu ya UDA. Hii project. Mkiangusha hiyo ng'ombe mtaikuta hapo kwa boma. Mtaikuta hapo. Kazi yenu ni kukamua maziwa na kupatia watoto. Si ndio watu wetu? Si ndio?